Habari, msiba umetokea na sasa hivi ndio tuko tumechanganyikiwa na tunasubiri tu taratibu kwa wenzetu ambao wanashughulikia masuala hayo huko Dubai ili watufahamishe taratibu nzima za maziko itakuwaje na mwili utakuja lini. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapa Dar es Salaam hatuna chochote cha kusema ya kuwasubiri hao wenzetu na wasemaji wa familia baada ya kukaa na tukali na kupanga huo taratibu wa jinsi ya kumrejesha mwili wake hapa Dar es Salaam na shughuli zote za mazishi.
Chanzo cha kifo chake ni nini?
Hamna mtu anayejua mpaka sasa hivi kwa sababu hatuna taarifa za, tumepewa tu taarifa kwamba msiba umetokea, lakini wale waliokuwa kule nadhani watakapokuwa tayari watatufahamisha.
Na pengine msiba utafanyikia wapi au bado?
Hatujui kwa sababu familia haijakaa na kutoa hayo maelekezo.
Haya, useme majina ya familia.
Kwa hiyo chochote kitakacho patikana kutoka huko nitakuwa mwepesi sana kuwatafuta na kuwafahamisha, kwa sababu mzee wetu alikuwa kama mnafahamu ni mzee wa watu na lazima watu wafahamishwe kuhusiana na kila kitakachoendelea kuhusiana na msiba huu. Nashukuru sana.
Na pengine kwa mtu anajiuliza msiba uko wapi?
Bado nimesema kwamba mpaka sasa hajafahamika, wasemaji na ofisi bado hajakaa kuamua kwamba msiba utakuwa wapi.
Labda Mr. Njovu,
Ikishafahamika nitafahamisha.
Lakini kwa haraka haraka tumefika hapa tukaambiwa wanatengeneza humo ndani, wanaandaa kwa ajili ya watu.
Matengenezo ya kawaida, matengenezo ya kawaida kabla hata msiba hujatokea, haya matengenezo yalianza. Kwa ni matengenezo ya kawaida.
Lakini Njovu, tunaona vyoo hivi vya kuhamishika na viti na kadha wa kadha, msiba uko wapi?
Hatujui mpaka sasa hivi, hakuna official statement ya kusema kwamba msiba uko hapo. Kukiwa na official statement tutaambia.
Labda Dubai alienda kimatibabu.
Hayo ni masuala ya kifamilia, mimi siwezi nikaingilia.
Lakini kwa sasa hivi watu wakiendelea kuuliza pakuja, yani kama kwa sababu watu wanatuona tuko hapa tunaripoti kutoka hapa pengine.
Wasubiri tu, wasubiri maelekezo, tutaelekeza tu. Msiba haufichwi, lakini unasemwa pale unapokuwa na kitu cha kusema. Nashukuru sana jamani.
Kumalizia ujitambulishe tafadhali.
Naitwa Abdulhamid Njovu, ni press secretary wa Mr. Reginald Mengi.
Pole. Asante.
Na mtazamaji wa Icon TV, kama unavyoona hali ilivyo sasa hivi, hapa ni nyumbani kwa mheshimiwa ndugu yetu baba yetu Reginald Mengi, na tuko hapa pia kwa ajili ya kuweza kufahamu vitu vingi kwa ujumla kuhusiana na huu msiba. Tumepata fursa pia ya kujua nini ambacho kinachoendelea sasa hivi. Kwa hiyo tuendelee kuwepo kupitia hapa hapa Icon TV ili tuweze kufahamu nini na mambo mengine mazuri ambayo yanaendelea kuhusiana na msiba huu kwa ujumla.
Alikuwa
Haya, hii nani?
aliyekuwa
Haya.
Da Regina, tutapenda yeah.
Msinihoji maswali mengi, mimi sio msemaji jamani, kama mnavyoona imefungwa hiyo.
Lakini wewe
Haya, jamani, naam.
Da Regina, tunapenda kufahamu kutoka kwako. Umefanya kazi IPP kwa muda mrefu, unamfahamu vipi Reginald Mengi?
Mimi nimefanya kazi katika makampuni ya IPP, nilikuwa nafanya kazi Radio 1 na nikafanya kazi katika television ya ITV katika jarida la wanawake, na nimefanya kazi pale. Reginald Mengi ni baba, Reginald Mengi ni rafiki. Reginald Mengi ni mtu ambaye alikuwa yuko tayari kukusikiliza wakati wowote, na alikuwa ni mtu ambaye si mchoyo. Popote atakapokutana na mtu kwenye korido, atakavyojaliwa, akijiingiza mkono wake mfukoni, atakachotoka nacho halali yako. Na zaidi sana alikuwa ni mtu mwenye ushauri kwa wafanyakazi wake. Alikuwa anapenda kuona kwamba unafanya kitu ambacho mtu mwingine hafanyi, na alikuwa anataka kuona kwamba hata wewe unayefanya kazi kwake siku moja uwe mtu fulani, aidha mfanyabiashara, au wewe kwenye siasa, au uwe chochote kikubwa ambacho kinatajika. Na amejifunza yeye mwenyewe katika maisha ya familia yake kuona kwamba aliingia kwenye migogoro ya ardhi, alikuwa ni mtu ambaye akiishi na babake katika maisha ambayo Mtanzania yoyote anaishi, lakini Mwenyezi Mungu alipokuja kumjalia aliliona lile aliloliishi yeye, basi akawa na tamaa ya kuona kila mtu anaweza kufikia pale alipofika yeye, hasa katika sikukuu ama makutano yake na walemavu. Ndio wakati ambapo unapomuona Reginald Mengi ni mtu kama watu wengine. Alikuwa hajibagui, akae meza kuu, anashuka kwenye viti vya kawaida, atakula pamoja nao, atakula pamoja nanyi, na hata kukiwa na sherehe zile zinazostahili au hata kama ni misiba, anaguswa kama walivyo watu wengine. Kwa hakika, kwa mimi nikiwa ni mtu wa kawaida, achilia mbali kufanya kazi katika makampuni ya IPP, Tanzania imepoteza mtu ambaye sijawahi kumuona mwingine anayefanya kama aliyokuwa anayafanya, kujali wengine. Kwa hivyo tupole sote, ni msiba wa wote, familia tunaipa pole, lakini familia ya habari kwa mara nyingine tena ni wape pole kwa kuwa tumetikiswa kwa sababu tumeguswa kwa namna ya pekee na mkono wa Mwenyezi Mungu, na pengine tumwambie Mwenyezi Mungu tunakushukuru, lakini atujalie subra na pengine atuvue kidogo tupate kupumua. Salamu alaykum.
Jina lako kamili dada?
Mimi naitwa Regina Mziwanda, ninafanya kazi sasa na idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Maana wengine wasije wakasema kwamba uko
Kama samaki.
Kichele, tuondoke. Kichele, tuondoke. Kichele. Haya. Sauti imetoka.
Kama.